Mchungaji mwema, Bwana Yesu ni rafiki tosha. Nimepata mchungaji mwema, Bwana Yesu ni rafiki tosha.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo hii tunatafakari Jumapili ya nne ya Pasaka ya mwaka A. Somo la Injili tunalotafakari Jumapili hii ni somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yahusu mchungaji mwema. Ikumbukwe kwamba kila Jumapili ya nne ya Pasaka kila mwaka huwa tunaadhimisha Jumapili ya mchungaji mwema. Ni Jumapili ambayo huwa inajulikana kama Jumapili ya mchungaji mwema. Kila Jumapili ya nne ya Pasaka kila mwaka huwa tunaadhimisha basi Jumapili ya mchungaji mwema. Ni siku ambayo pia tunaombea miito ya kichungaji. Kwa hiyo somo letu la Injili linatoka katika Yohani sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Inahusu mchungaji mwema. Ndugu zangu katika Kristo, swala la kuwa la uchungaji wa kondoo au swala la uchungaji kiujumla, nafikiri sio swala geni sana kwenu. Ni swala ambalo tumelizoea, wengi wetu tumekulia katika mazingira ambao tumehata wahi kuchunga kama sio kondoo basi tumewahi kuchunga mbuzi, tumewahi kuchunga ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya mchungaji mwema, Kristo hajiiti yeye kama mchungaji mwema moja kwa moja. Yeye anajiita kama mlango. Tofauti na masomo ya Injili ambayo tunatoka katika Injili nyingine, Kristo ambapo anajiita mimi ndiye mchungaji mwema, no? Anajiita yeye kuwa ni mlango wa zizi. Kwenye huu mlango wa zizi kondoo huingia na kutoka. Wanapotoka wanatoka kwenda kwenye malisho, wanapoingia wanaingia kwa ajili ya kupata hifadhi. Wanapoingia kondoo hawa wanapotoka. Halafu kazi ya uchungaji amewapa watu fulani wamsaidie. Kuna wachungaji ambao sasa baada ya yeye kuwa amechunga, baada ya kuwa ameshaonyesha mfano wanafunzi wake kazi wanaopaswa kuifanya kama wachungaji, Yesu sasa anafanya kazi ya kuwa mlango ili watu wanaotaka kuingia na kutoka zizini wapitie kwake. Sasa hao wachungaji wanapaswa kuwa watu wa aina gani? Ndio Injili inatuambia leo, no? Kwanza kabisa swala la mchungaji mwema kwa tafsiri ambayo ingepaswa kuwa sahihi ya lugha asilia ya hichi kifungu cha Injili ingepaswa kuwa mchungaji mzuri, sio mchungaji mwema. Mchungaji mzuri ambayo kwa lugha ya Kigiriki ni hokalos. Hokalos maana yake mzuri. Kwa hiyo mchungaji mzuri. Ni Jumapili ya mchungaji mzuri. Kwa hiyo mchungaji mzuri ni yule ambaye anawafahamu kondoo wake, anawafahamu kondoo wote kwa majina, kwamba akifika mlango ni yule ambaye anapoenda kuwachukua kondoo hapitii kwenye vinjia vingine vya panya, anapita kwenye mlango mkuu wa zizi, na akifika mlangoni akiwaita kondoo, kondoo husikia sauti yake na huwaita kila mmoja kwa jina, nao husikia sauti yake na humfuata. Huenda kwa ajili ya malisho na baada ya malisho hurudi. Mchungaji anakuwa anaaminiwa na kondoo wake, kondoo wake wanamwamini. Ni mtu ambaye anawalinda, ni mtu ambaye anawalisha kondoo wake. Neno hata mchungaji linatokana na neno la Kiebrania ambalo linamaanisha neno linaloitwa roe, inatokana na kitenzi raha. Raha. Kwenye hichi kitenzi, kwenye hili neno maana yake ni kulisha. Maana yake ni kulisha. Kwa hiyo mchungaji maana yake mlishi. Ni mlishi, angekuwa na maana ya kuwa mlishi. Kwa hiyo Yesu amekabidhi kazi hii, amewakabidhi kazi hii wanafunzi wake ya kulisha kondoo. Kondoo ambao ni wale wote ambao wanamfuasa Kristo. Wanaoingia zizini na kutoka zizini, wanaenda kwenye malisho na kurudi. Hawa ni wale ambao Mungu alimkabidhi Kristo Na Kristo kwa kuondoka kwake aliwakabidhi wanafunzi wake, na wanafunzi wake wamewakabidhi maalifa wao ambao ni papa, maaskofu, mapadre, mashemasi, mabruda, masista, walei wabatizwa wote. Wote tunaingia kwenye likundi la wale waliopewa kazi na Yesu Kristo ya kulisha kondoo. Kila mmoja wetu katika maisha yake amekabidhiwa kundi la kondoo. Na ile kundi la kondoo natakiwa lijisikie vizuri linapokuwa na mlishi wake. Huyo mlishi wake sio kama mwivi, sio yule ambaye anakuwa na hawa kondoo kwa sababu ya interest fulani, sio yule ambaye anakuwa na hawa kondoo kwa sababu anajua atafaidi kitu fulani kutoka kwa hawa kondoo. Mara nyingi wachungaji wanachunga kondoo pia ambao sio wa kwao. Kumbuka nyie mlipokuwa wadogo, labda mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nachunga mbuzi au kondoo, walikuwa ni baba yangu na mama yangu. Kwa yule ambaye ashai kuchunga anajua, unaenda kuchunga unatakiwa walinde wanyama vizuri, wale vizuri, afu wanywe maji na unawarudisha nyumbani wakiwa salama. Hapo hiyo ndio furaha yako. Upate chochote, upewe zawadi yote kwa sababu umechunga vizuri. Lakini unafanya kazi hiyo kiaminifu na kwa furaha, kwa sababu ni jukumu lako ambalo umekabidhiwa na wale ambao unaishi nao, kama ni baba au mama au babu au bibi au mjomba au nani, wameukabidhi. Kwa hiyo mchungaji sio mmiliki, sio mmiliki wa kondoo. Kondoo hawa wana mwenyewe. Unaweza kawa ni kondoo hawa wana mwenyewe, ni Mungu. Hata sasa hivi ni Mungu. Mungu ndo ambaye mwenye hawa kondoo, bali alimkabidhi Yesu, na Yesu hata wakati fulani alisema sitaki hata kumpoteza hata mmoja wao. No. Kazi hiyo sasa amewakabidhi mahalifa, mitume na mahalifa wake, na sisi sote ambao tumebatizwa, kwani kwa ubatizo pia tunaitwa kuwa wachungaji kwa njia ya ukuhani, kwa njia ya ukuhani. Sasa swali ambalo tunapaswa kujiuliza sisi ndugu zangu, tunafanyaje kazi yetu ya uchungaji? Je, tunafanya kama mwivi? Tunapoenda kuchukua kondoo na kuwapeleka kwenye malisho na kuwarudisha, tunapitia njia nyingine za panya au tunapitia mlangoni, ambapo mlango huu ni Yesu Kristo mwenyewe. Nikiwa na maana kuwa tunaposema kupita mlango ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, mlango huu ni upendo. Upendo ambao yeye alitupenda sisi sote na hadi kufa msalabani, lakini akaondoka mshindi kwa ufufuko wake. Huu mlango ambao ni upendo ndio mlango tunapaswa kupitia watu wote wenye nia njema. Mimi kwa upendo nitaenda kuchukua kondoo na ajili ya kwenda kuwalisha, nitawalinda na kadhalika, na nitawarudisha kwa upendo. Sitapenda kuwafaidi hapo kupata chochote kama malipo, ila kwa upendo tu. Lakini kama mimi ni mwizi, nitapenda kuwafaidi wa kondoo kwa njia nyingine za panya, kwa sababu mwizi hapiti kwenye mlango unaopaswa, hapiti kwenye lango kuu, na lango kuu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, ambao ni upendo wa dhati. Mtu ambaye ni mwizi hana upendo wa dhati. Kama alivyosema Yesu, lengo lake ni kuiba, lengo lake ni kuharibu, na wakati mwingine hata kuua. Anaweza kuua hawa kondoo. Sasa hebu jiulize wewe ndugu yangu pale ulipo, unapohudumia watu, wale ni kondoo wako. Inaweza kawa ni mwalimu shuleni, unaweza kawa ni wateja wako labda kwenye banki, wewe ni mfanyakazi wa banki, wa benki, inaweza kawa ni wateja wako. Wewe ni kasisi kama mimi, ni padri kama mimi, na Wakristo ambao nawahudumia. Unaweza kawa ni mkulima, unalima vyakula alafu baadaye una wateja wako unasema unawapeleka kwa ajili ya watu kuweza kujikimu kwa ajili ya kupata chochote cha tumboni. Unaweza kuwa unafanya kazi mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine ni kama kuwalisha hawa kondoo ambao Mungu amekukabidhi. Kutokana na kipaji chako, kutokana na elimu yako, kutokana na uwezo wako, hawa watu wanakuja kwako kwa ajili ya huduma hiyo. Sasa swali ni kwamba, je, unaifanya hiyo kazi kwa upendo wa dhati? Unaifanya hiyo kazi kama mchungaji mzuri? Unaifanya hiyo kazi kama mchungaji mzuri? Swali kubwa la kujiuliza. Na je, unapitia mlango gani? Unapitia milango ya nyuma? Rushwa. Unaomba rushwa kwa hao kondoo zako katika huduma ambayo ungepaswa kuwapa bila hata kuomba rushwa, bila kuwadhulumu, bila kuwaibia na kadhalika. Je, unatumia milango mingine mingi ya kujifaidisha mwenyewe kupitia hawa kondoo ambao Mungu amekukabidhi pale ulipo unapohudumia? Hilo ni swali kubwa ambalo unapaswa kujiuliza na kuona upo katika Hali gani? Na kama basi upo kwenye hali ya mwizi, ni wakati sasa inabidi uongoke, ubadilike na uwe mchungaji mzuri. Kwamba Mungu amekupa kipaji, Mungu amekuwezesha kujifunza fani uliojifunza, utoe huduma yako kwa hawa kondoo wake, ufanye vizuri kazi hiyo, kondoo wasipotee hata mmoja, watoke zizini warudi zizini wakiwa salama, kupitia huu mlango mkuu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, ambao ni upendo wa kweli. Sio kazi rahisi. Mara nyingi tamaa, unamwona kondoo amenona unasema ningemchinja. Unaona kondoo amenona unasema ningeweza kumuuza nipate pesa, lakini sio kondoo wako, wana mwenyewe. Ni mmiliki tu anaweza kufanya hiyo kazi, sio wewe. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, somo hili la Injili la leo ni somo ambalo ni practical kabisa, somo ambalo lina mantiki katika maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja wetu pale alipo kwa nafasi yake ni mchungaji. Labda ni familia, umekabidhiwa familia. Unafanyaje na familia yako? Je, unafanya kazi ya mchungaji mzuri? Au basi mchungaji mwema? Unajua kwamba ni kondoo ambao umekabidhiwa na unatakiwa uwalinde wawe salama, unatakiwa uwalishe. Unalifahamu, unatimizaje wajibu wako? Mimi na wewe. Pita Papa aliongea alisema kwamba mchungaji pia anapaswa kuwajua vizuri kondoo wake. Kama Yesu alivyosema anawajua kwa majina na akiwaita wanamfuata. Papa aliongeza sema kwamba anatakiwa awe na harufu. Mchungaji inabidi awe ananukia harufu ya kondoo. Ikiwa na maana kwamba wewe pale unapojiviringisha unafanya kazi, unahudumia hospitalini, kwenye benki, ukiwa wapi, mashuleni, makanisani na kadhalika, pale ulipo unapohudumia inabidi uwe umeuvaa utu wa kondoo wako, unawaelewa katika hali zao duni, katika hali zao za uhitaji, unapaswa kuwaelewa, unapaswa kuvaa utu wao na kujiweka katika tuseme viatu vyao na kusema ingalikuwa mimi ingekuwa ni hivi na hivi. Tunapaswa kuwa na harufu ya wale tunaowahudumia, nikiwa na maana kwamba unapokuwa unahudumia usiwe mtu wa majivuno, usiwe mtu wa lugha ya kukatisha tamaa, usiwe mtu wa majibu mabaya, uwe mtu ambaye unajaribu kuelewa, kumuelewa pia anayehitaji huduma yako. Na hata wakati mwingine Yesu, ingekuwa ni mimi ningependa anihudumiaje. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa unatimiza wosia ambao alituachia Yesu Kristo wa sisi kuwa wachungaji wazuri. Baada ya ufufuko wake anaendelea kuwa nasi, lakini kama mlango wa zizi. Na sisi kila mmoja wetu leo ambaye ni mbatizwa anakuwa ni shahidi wa habari za ufufuko wake, na pia anachukua tayari mamlaka au tuseme anachukua wajibu wa kuishi kama mchungaji mzuri kwa kondoo ambao amekabidhiwa pale alipo na katika hali yake ya maisha ya kila siku. Ndugu yangu katika Kristo, basi nikutakie Jumapili njema ya mchungaji mzuri, mchungaji mwema. Najitahidi basi katika maisha yako utimize wajibu wako kama mchungaji mwema. Sio wewe peke yako, mimi pia na wote ambao tumekabidhiwa kondoo katika maisha yetu. Mungu anatualika kuwa wachungaji wazuri, wachungaji wema. Tuwatambue na tuwajue kwa majina kondoo wetu, ili watufuate, na wanapotufuata tusiwe kama wezi. Tuachane na mambo ambayo yanafanya kwamba kondoo ili kupata huduma yangu lazima alipe kitu fulani, rushwa. Haya mambo inabidi kuyaacha. Huo ni wizi. Tupitie mlango wa Yesu, mlango ambao ni Yesu, mlango ambao ni upendo. Tutoe huduma zetu kama inavyotupasa, kama alivyo mchungaji mwema, na dunia itakuwa mahali pema pa kuishi. Lakini endapo tu kila mmoja wetu atafanya majukumu yake na wajibu wake kama mchungaji mwema, kama mchungaji mzuri.
Rafiki tosha,